Nataka wewe,
Hapa ipo daraja la Onyinjo.
nataka tuelewane hivi.
Ni baada ya kuwa na maandamano dhidi ya polisi na wananchi.
Unajua
Polisi mkubwa ameamua kuzungumza na wananchi kwa upole kabisa, na hivi anazungumza nao.
mimi na wewe tukipigana, ikifika mwisho hakuna mtu atapewa kikombe ya kushinda vita. We vijana, nasema hivi,
Mazungumzo yanaendelea baina ya polisi na wananchi katika daraja la Onyinjo, na hivi ndivyo hali ilivyo.
tukipigana sisi na nyinyi, hakuna mtu jioni atapewa kikombe ya kushinda. Hivyo mtu atapata kikombe ya kushinda. Sasa tufanye hivi, wewe umechoka na mimi nimechoka, hebu tujipewe mipaka. Wewe kaa huko, unajua viongozi maybe wanapiga picha ionekane mlifanya kazi, lakini tayari si mlifanya kazi, si hata asubuhi tayari si mmefanya kazi. Sasa fanya hivi, fanyeni hivi. Unajua wewe, nimesema hakuna mtu anavuka huo mto. Nimesema mpaka ni hapo, hao wanajua.
Ni mazungumzo tu yanaendelea hapa dhidi ya polisi na wananchi ama wakazi wa Oruba katika daraja la Onyinjo ndani ya Migori County.
Nataka ufanye hivi. Nimesema mtu asikuja hapa. Wewe vijana, vijana, wewe wacha wacha. Vijana, unajua nawaheshimu sana. Ukiona mimi natoka ofisi na kuja kuwaelesha, nimewapea heshima kubwa sana. Na kama nawapea heshima, si unaona hata naambia maboys watulie. Hawa ni vijana yangu kama nyinyi. Na unajua nikiambia hawa vijana wapambana na nyinyi, hawa vijana watawaweza. Sasa fanya hivi. Mimi nimebarikiwa niwe na sauti ya kuongea. Muelewane kwanza ndio niongee. We vijana, si mnajua iko vijana wengine waliumia. We mnataka tuongee ama tupigane? Kweli, si wewe umeongea? Sasa mimi nasema hivi, hebu tujiwekeane mipaka. Mimi sikukataa si usiruke huko, lakini naye sikiza, mimi sikiza, we ongea huko, tupeane heshima. Ongea maneno yako huko, kama ikiwezekana muandike ile mahitaji yenu mnataka muandike. Vyombo vya habari viko hapa, itangazwe ile vitu ambazo mnataka itangazwe, lakini vita haisaidii. Na ujue, sikiza,
Ni kama unavyotizama, ni polisi anaomba mazungumzo na ana insist wananchi wapate kutumia vyombo vya habari kuweka malalamiko yao badala ya kuwa na vita dhidi yao na polisi.
vijana yangu nimewaongelesha. Haya basi, nitaongelesha yeye, ongelesha. Fanya hivi, unajua wengi wenu hapa ni watoto wale walikuwa mwaka wa 2007 wanaweza kumbuka hii Kenya vile ilikuwa.
Na hivi sasa kama unavyomwona afisa usalama anazidi kuzungumza na wananchi na wakazi wa Oruba kuweza kuambia watulie tu na watafute mbinu ya kuweza kuleta suluhisho baina yao na issue ambayo iko on table dhidi ya serikali ya sasa hivi.
Mungu naye hapa sasa, mimi nataka mfanye hivi, toa hapa, weka kwa roho. So mnasema mko na hapa, weka hapa kwa roho.
Sasa kama unavyomsikia afisa anazidi kuambia watulie, wajaribu kutafuta mbinu zinazo.
Wewe fanya hivi.
kusaidia taifa hili, lakini si kupigana.
Kupigana haitasaidia. Sasa tufanye hivi. Wewe fanyeni maneno yenu ng'ambo ile. Mimi ng'ambo hii mimi natawala, nyinyi mtawale huko. Na vijana yangu, sikiza. Sikiza wewe. Vijana yangu,
Kama ulivyomsikia afisa wa polisi ameambia wao wabaki eneo la Onyinjo, wasivuke hili daraja kuja town, kwa sababu yeye shida yake ni kutaka kulinda mali ya wananchi ama mali ya wafanyabiashara ambao wamewekeza katikati wa mji wa Migori.
kwa sababu gani nasema hivyo?
Sasa watakapokuwa wanafanya maandamano, wafanye maandamano upande ule mwingine, wakiwa na shughuli yani zao ziendelee upande huo mwingine, wasivuke daraja.
Sikiza wewe. Nimekataa kwa sababu moja. Hapo kwa yenu. Iko vijana sio wazuri.
Maana wakivuka daraja watakuwa wamewachokoza, kwa maana kati ya hao vijana walioko hapa wengi wao si wazuri na hawahitaji usalama. Sasa anajaribu kuambia watulie, na ghafla ghafla unaona tena badala ya mazungumzo wameanza kurusha mawe. Lakini afisa anazidi kuambia watulie na kuwepo na maelewano. Lakini
Ngoja. Nimesema hivi.
acha tujaribu kuona mwisho wa mkutano huu nini kitatokea. Maana baadhi ya wakazi ama baadhi ya waandamanaji wameanza kurusha mawe dhidi ya polisi.
Hakuna kuandamana kama iko mahitaji. Andika pea vyombo vya habari watangaze.
Awali anazungumza nao.
Tunaona kama wale wananichokoza. Tunaona?
Ajabu ni kwamba baadhi ya watu vijana wamepanda juu ya mabati, wenzao wanaanza kuwarushia mawe, ikiwa ni sehemu ya kuwakataza watoke eneo hilo, baada ya afisa kusema si vizuri kuwa hivyo. Na hichi ndicho ambacho maafisa hawa hawataki, kwamba ikiwezekana hawa watu waandamane kuvuka daraja la Onyinjo kurudi Oruba kwa sababu ya kuharibu mali ya watu.
Tunaona kama huyu. Fanya hivi. Tunaona huyu anataka kunirushia mawe. Sasa fanyeni hivi. Sasa fanya hivi. Kupigana na mimi wewe. Fanya hivi vijana. Vijana. Mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Askari ni binadamu kama wewe. Wewe uone unigonge mimi. Imewe imeniumiza. Mimi nitafanya nini? Sasa tuheshimu. Kumbe mnajua. Sasa fanya hivi. Wewe usinirushie mawe, mimi sikupei. Sawa?
Komanda, tunaomba tena hivi. Unaona wenye walishikwa, tafadhali tunakuomba uachie wale watu wakuje.
Wewe ndio umeongea maana.
Tunataka wale warudi.
Sasa fanya hivi. Unipe majina yao. Andika kwa karatasi uniletee.
Unajua komanda, wewe ndio mjaji kwa hii Migori County. Wako pale kwa police station, wengine sijui wamepelekwa wapi. Wewe ungefaa ushughulikie wale watoke. Sisi tuachane mambo ya maandamano.
Haya, fanya hivi. Unipe majina yao sasa hivi.
Kama unavyotizama ni baadhi ya wananchi wanalia kwamba wale waliokamatwa wamepelekwa kituo cha polisi waweze kurejeshwa, waungane nao, na basi kutakuwa na maandamano ya amani. Na afisa amesema tu kwa uzuri kabisa, kama mnawafahamu, kwa sababu walioshikwa ni watu aina tofauti tofauti, wapewe majina, then aende aangalie ni kina nani waliokamatwa kutokana na yale majina, then our release warudi katika familia zao. Haya ndiyo mazungumzo yanayoendelea hapa katika daraja la Onyinjo na wakazi ama na waandamanaji wa Oruba. Kinachoendelea hapa kiukweli inatia moyo kuonyesha kwamba afisa wametaka amani na wanahitaji maandamano ichukue taswira mwingine mpya katika hii ikiwa ni siku ya mwisho baada ya maandamano za siku tatu zilizoidhinishwa na kapteni mwenyewe Raila Odinga.
Nimesema hivi. Nimesema vijana yangu.
Hivi, wewe, nimesema fanyeni hivi. Nimesema fanya hivi. Wale vijana mnasema walishikwa, niletee majina yao. Sawa? Aya, la pili, mimi askari hatarusha teargas ama risasi kama hamujachokoza. Sawa? Nimesema hakuna askari atatupa teargas ama risasi kama hamujatupia. Sasa tufanye hivi. Sasa tufanye hivi. Nataka tuweke mitihani. Tuone jioni nani atapita mitihani. Mwingine atachokoza mwingine, mimi ndio nitakuwa referee. Sasa fanya hivi. Nimesema wananchi hapo, kaeni hapo. Hapo ni mipaka. Mimi askari mimi nakaa ng'ambo hii, wewe kaa ng'ambo hiyo, tuongee. Si ni sawa?